Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako tunaokukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Na mimi nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Na msitaki kuchosha wala kupotezea muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku leo, kubwa kabisa kuliko ni kuhusiana na kombe la shirikisho la Azam Federation ambayo tumeweza kuona hapo jana mnyama Simba ameweza kucheza na African Sports, lakini leo ifikapo saa 1 kamili jioni tutaona yani Young African akicheza pamoja na Tanzania Prisons katika uwanja wa Chamazi wa Azam. Je, leo itakuwaje katika kombe hili? Maana kama tunavyojua kwamba Young African huwa akikutana na Tanzania Prisons mechi inakuwa ngumu kweli kweli mpaka dakika za mwisho ndo unakuta wakati mwingine Yanga ndo anafunga katika dakika za mwishoni. Kiukweli Tanzania Prisons wanamwezea sana Young African, yani huwa wanambania kweli kweli Young African, kila kipambana kwa namna yote huwa anapata wakati mgumu. Aziz Ki mzee wa kufungua naye huwa akipambana mambo yanakuwa ni magumu. Faisali mambo yanakuwa ni magumu. Mayele mzee wa kutetema anapocheza na Tanzania Prisons bado mambo huwaga ni magumu kweli kweli. Lakini leo katika mchezo huu utakuwaje? Kama tunavyojua Young African ni timu ambayo imezidi kuwa bora sana tokea ilivyosajili wachezaji wengi na wenye uwezo kabisa mkubwa. Tanzania nani Young African imezidi kuwa bora zaidi tofauti na mwanzo. Je, leo itakuwaje? Tanzania Prisons katika mechi ya leo, je, ataweza kushinda au atapigwa kipigo cha mbwa koko? Maana Young African ina ubora mkubwa sana. Ukiangalia kocha Nabi wanamuita profesa, na ni kweli ni profesa. Akipanga timu yake kweli kweli, unakuta timu inaenda vizuri na inafanya vizuri tofauti na zamani. Timu ya Young African imezidi kuwa na uwezo mkubwa sana. Tunaona kina Msonda, tunaona kina Aziz Ki, tunaona kina Fiston Kalala Mayele, yani wana uzoefu mkubwa katika mchezo, lakini kuna kina Mbundo. Yani tuseme kwamba kiufupi Young African ni timu ambayo imekuwa bora sana sasa hivi, yani wachezaji wake wanafanya vizuri. Kwa uwezekano leo, kuna uwezekano leo Young African akaondoka na pointi 3, lakini kama Tanzania Prisons watakuja na msimamo wao wa siku zote, kwa hiyo leo wataweza kumkazia Young African na wataweza kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo Young African pia akizubaa leo, pointi zitaenda kwa Tanzania Prisons, maana Tanzania Prisons kama ndo wale na wajua mimi, basi Young African huwa anapata shida sana kuweza kufunga au kutafuta pointi 3, huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo leo mechi leo itakuwa ni ngumu kwa kiasi fulani hivi, lakini ni wasii tu mashabiki wa Young African na mashabiki wa Tanzania Prisons mweze kujitokeza hapo katika uwanja wa Chamazi ifikapo saa 1 kamili jioni, ili tuweze kuona mtanange huu. Atakayefanya vizuri ndo atakayeweza kuondoka na ushindi, atakayefanya utumbo ndo ataweza kuondoka na utumbo. Kwa hiyo leo ikiwa Young African atashinda wataingia katika 16 bora, lakini ikiwa atazingua basi ushindi utaenda kwa Tanzania Prisons. Mimi sitaki kuongea sana, lakini ushindi na utata wote utaenda kuishia hapo ifikapo saa 1 kamili jioni. Nikusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.